Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan khalida ma khuludika walakal hamdu hamdan la ajra liqailihi illa ridhaka walakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa azimi sultanika walaka shukru lijazili fadlika wa azimi ihsanik walaka thanau liazimi rahmatika wa sa'ati ghufranik. Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaik rahabatan minka wa yaqinan bi annahu la manja minka illa ilaik. Amma ba'd, leo biidhnillahi tabaraka wa taala taeleza kuhusiana na dua mbalimbali, haswa katika baadhi ya nyakati. Hakuna kitu ila kuna kina dua. Hakuna tukio kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ila tukio hilo lina dua, na dua ndiyo silaha ya mumin, kama vile Mtume alivyosema, adduau silahul mu'min, dua ni silaha ya mumin. Sasa hapa anasema duau inda samai radi wasawaiq, dua wakati wa kusikia radi na zile kelele na mwemwe za mvua. Pia Mtume ametufundisha, anasema an Salim ibn Abdullah ibn Umar an abihi, hadithi kwa Salim ibn Abdullah ibn Umar kutoka kwa baba yake anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha samia sauta radi, alikuwa Mtume akisikiza sauti ya radi, qala, husema Allahumma la taktulna bighadabika. Na hilo nanyi mnatakiwa msema neno la mhafidhi, semeni Allahumma,
Allahumma,
Allahumma la taktulna bighadabik wala tuhlikna biadhabika
Allahumma la taqtulna bighadabik wala tuhlikna bi'adhabika
waafina qabla dhalika.
wa'afina qabla dhalik.
Kwa hiyo ndiyo dua, sio kwamba eti mtu radi na mwemwe zimezidi watu wanakimbilia ndani wanajifungia, au wasikia usivae nguo nyekundu utabokorewa na zile mwemwe. Mwenyezi Mungu akitaka, kwani matukio mangapi yametokea? Nyi hamjasikia kwamba mtu yuko ndani anapika kwa akatolewa nje na chungu chake mpaka nje, tena akatolewa kwenye kadirisha kadogo. Kwa hiyo Allah akitaka atakupata mahali popote. Adhabu ya Mungu haikimbiliki. Kwa hiyo kilichopo nusra ni kuomba dua katika kila tukio Allah naku. Kwa hii ndiyo dua ya radi. Lakini vile vile katika hadithi nyingine ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila anaposikia radi anasema subhana alladhi yusabbihu rad. Tuseme wote subhana alladhi
Subhana alladhi
yusabbihu rada
yusabbihu ar-ra'da bihamdihi
bihamdihi wal malaika min khifatihi.
wal malaika min khifatihi.
Kwa hii ni kuonyesha kwamba kila kitu kina dua, hakuna kitu ambacho hakina dua. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba dua ni silaha, unajikinga na matukio mbalimbali. Lakini vile vile haya matukio ndiyo ambayo kwamba ndani yake kuna saatul ijaba, kuna saa za kujibiwa dua. Sawa, tuangalie hapa katika hadithi nyingine, kuna dua hapa anasema duau inda siyahi dika, dua wakati wa kuweka au wa kuwika, kuwika jogoo. Jogoo anawika, anaweka, ana kuwika, anapolia yule jogoo ni kuwika. Sasa anasema Pia wakati anapowika jogoo kuna dua. Wa inda nahaqi lhimar, na anapolia yule punda pia kuna dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bukhari na Abi Huraira anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, amesema Mtume, idha sami'tum siyaha dika, pindi mtakaposikia kuwika kwa jogoo, fasalu llaha min fadlihi, muombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake, muombeni katika fadhila zake. Yaani ukiwa na haja, jogoo pale anawika pale, tia maombi yako. Anasema fa innaha ra'at malaka, kwa sababu yeye jogoo ukimwona anawika tu ameona malaika. Sawa. Haya, wa idha samitum nahiqa alhimar, na mkisikia kulia kwa punda, fataawadhu billahi minash shaitani, jikingeni kwa Mwenyezi Mungu na sheitani, fa innahu raa shaitanan, kwa sababu yeye ameona sheitani. Punda akilia ho ho ho, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu ni kwamba ukimwona mahali popote punda analia, ameona sheitani. Na ukiona kwamba jogoo anawika pale, omba mambo yako, Allahumma inni asaluka kadha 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 kadha. Kwa hiyo hapa tumepata faida, kuna dua wakati wa kuwika jogoo, nayo ni kuomba mambo unayoyakusudia, kwa sababu ukiona jogoo anawika ameona malaika. Ukiona punda analia, basi ujikinge na sheitani, kwa sababu ameona sheitani. Machache hawa, billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.